Ameondoa Patrick Aussems. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa huo ni mtazamo wake huo. Lakini hapa mimi nazungumza katika mtazamo au muktadha mkubwa zaidi. Mfano, katika kundi letu sisi binafsi timu ziko nne. Anaongoza manake Al Hilal na pointi 3. Anayefuata nafasi ya pili TP Mazembe ana pointi 1. Afuata MC Alger na pointi 1. Alafu Yanga ndio peke yetu ndio tumeangusha pointi. Tafsiri yake ni nini?
Tusikimbie, tuendelee mwalimu.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake kundi letu sisi bado jeupe. Sisi tunaamini katika ile kundi bado mwisho wa msimu, baada ya mwisho wa kundi mje kutuuliza, uniambia mwalimu, hii timu itaenda, umesema timu itacheza fainali, mbona mwisho wa kundi Yanga haijafuzu? Lakini mimi nakuhakikishia na sauti hii uhifadhi, baada ya mwisho wa kundi mwezi wa pili, mwezi wa tatu pale, huja kuniambia mwalimu, ulisema kitu fulani, mbona imekuwa tofauti? Nimekuambia kundi letu liko wazi zaidi. Kundi letu kwa ni gumu, lakini liko wazi kulingana na matokeo ambayo yamepatikana leo kwa Yanga, kwa Mazembe na MC Alger. Huyu naye mwenyewe amepata point kama ameweza kutufunga sisi hapa nyumbani, kwa nao tuna uwezo wa kufunga nyumbani kwao. Kwa hiyo wana Yanga kokote walipo, mimi naomba mrelax, kwa sababu hii timu imetupa furaha ndani ya miaka mitatu duniani. Yani timu imekupa furaha ndani ya miaka mitatu, na mwanzo wa msimu huu imekupa furaha, imechukua ngao ya jamii, imechukua Toyota Cup, imempiga na mtani, sio? Lakini timu kubwa zote, mdogo wangu Ismail, timu zote kubwa duniani mwezi wa 11 una struggle. Leo Man City nakwambia mechi 5 amefungwa mfululizo, lakini hawajamsikia shabiki wa Man City amwoshia mkono Pep Guardiola wala timu yake, lakini mashabiki wa Man City wanaunga mkono timu yake. Kipindi cha furaha tumekuwa wote, kipindi cha huzuni inahitaji kuwa wote. Kwa mashabiki wa Yanga kokote lazima tuwe wamoja kulingana na hii timu yetu. Kwenye changamoto tutakaa na viongozi tutaambia changamoto ni 1 2 3. Hii tuweze faje kuondoa hizo changamoto. Lakini jambo la msingi, tukianza kugawanyika, kuna upande ambao unasema bwana amefanya hivi, mwingine hivi, maana yake malengo mwisho wa msimu tutakuja kulaumiana wote. Mwisho wa msimu maana yake tafikia nini? Atafikia male. Lakini lengo kuu la msingi, wana Yanga kokote ambao utasikia sauti kokote, tuungane tuwe kitu kimoja. Kipindi cha furaha tulikuwa wote, kipindi cha huzuni tutakuwa wote. Hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya timu yako ni Yanga. Kwa hiyo ndio timu pekee ambayo utatakiwa uunge mkono. Kipindi cha huzuni unge mkono, kipindi cha furaha unge mkono. Nitashangaa mwana Yanga yoyote watashindwa kuunga mkono timu hii. Sisi wengine tunasema tunajua kuna vita, lakini mwisho wa vita sitakuwa washindi. Amina nakwambia, mwisho wa vita sitakuwa washindi. Hiyo vita tutapigana ardhini, nje ya uwanja na ndani ya tunafahamu hiyo vita, mdogo wangu.
Mwalimu, watu wametoka wazi na kusema kwamba maandiko yamekuwa mengi kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Tumalizie hapa. Dube kweli ametota, hastahili kucheza Young Africa?
Hapana, hapana, tutakuwa tunakosea. Na tutakosea mdogo wangu Ismaili. Nakupa mfano mzuri. Kuna mtu anaitwa El Nino Fernando Torres alikuwa anacheza Liverpool. Ametoka Liverpool ni top scorer. Alifunga magoli mengi.
Wa moto
Wa moto alifunga magoli mengi kuliko hata Michael Owen. Anaenda Chelsea ana struggle, uongo kweli? Kuna mtu alikuwa anaitwa Mateja Kežman. Alitoka Ulaya huku, si timu gani? Baadaye akaenda Chelsea aka struggle, uongo kweli? Kwa maana yake duniani mimi naamini huyu Dube, sio? Dube mimi naamini bado ni mfungaji mzuri. Kama anaenda national team ya Zimbabwe, anafunga katika AFCON. Hapa ligi kuu au kabingwa kuna mabeki wakatili kuliko mabeki ya timu hizo kama Kameruni?
hakuna.
Hakuna, sio? Sisi tunafahamu. Lakini naamini mwisho wake utafika. Lakini naamini Dube bado ni steka bora katika ardhi ya Tanzania. Ndani ya misimu minne amekaa, amechangia goli 53. Hakuna steka yoyote katika ardhi ya Tanzania aliyekuja. Ukimwacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anakuwa mfungaji bora. Hakuna steka yoyote ndani ya miaka minne amechangia goli 53 zaidi ya Dube. Kwa watu mimi nafahamu inawezekana ni striker ni mzuri, lakini changamoto akutana nazo duniani masteka washakutana na sio wa kwanza. Kwa sisi natakiwa tumpe moyo na tumuunge mkono na tuendelee kumpigia makofi. Ndio maana hapa mashabiki wa Yanga wanampigia makofi Dube, wanapiga makofi timu yao kwa sababu wanaunga mkono.
Shukrani mwalimu.
Karibu tena.
Lazima tukubali pia ubora wa wapinzani. Wametuacha tumechezea mpira sana, wao wakatarget tu muda wao wa kwenda kufanya counter attack na imewalipa. Wamefanya counter attack mbili, moja ya kwanza visi Baka wamepata goli, baadaye wamekuja kufanya counter attack nyingine, wamemkuta Kibabage akuwa kwenye mazingira ya kiulinzi mazuri, na Diarra pia alikuwa yuko off position, tukafungwa goli. Kwa hiyo sina wa kumlaumu moja kwa moja zaidi ya kuheshimu cha nani
Prince Dube.
Prince Dube, no comment.
Ni hali ya mchezo. Why no comment?
No comment. Mechi bado ziko nyingi, nitamuelezea. Ya leo no comment ndugu zangu.
Lakini ni mechi nyingi hawafanyi vizuri.
Ndio maana nimesema leo no comment.
Ni quality player why?
Ndio maana nikawaambia mwanzoni sina mchezaji wa kumlaumu. Kwa hata huyo Dube mnayemuulizia siwezi kumlaumu direct. Kwa hiyo la swala lenu la kuwajibu kuhusu mgeni rasmi no comment.
Safari ya Yanga unaiona?
Safari ya Yanga bado ipo. Tulipoteza 3-0 dhidi ya Belouizdad. Leo hii tumepoteza tena 2-0 nyumbani kwetu dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo kwenye mpira inatokea. Man City kama ninavyowaambia, hii ni mechi karibu anaenda ya sita hajapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga kupoteza inifanye kuamini kwamba ili kundi tusha maliza mwishoni. Bado kuna mechi nyingine tano za kujitetea. Kuna mtu kama TP ambaye msimu jana tulichukua mechi zote ya nyumbani na ugenini tukapata matokeo. Kwa hiyo bado ni mapema. Hata mechi ya Belouizdad ilivyoisha tumefungwa kamba tatu, matumaini yalipotea, lakini mwisho wa siku yakaja yakafufuka na tukaja tukaqualify kwenda quarter final. Kwa hiyo hii waondoeni mashaka. Tumeumizwa kwa sababu Yanga ni kubwa sana. Yanga kupoteza mechi tatu mfululizo ni jambo la kushtua. Hata nyinyi waandishi wa habari mnashtuka. Tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga zaidi. Sina kumtupia lawama yoyote. Kocha ndo kwanza mgeni, kikosi kizuri. Kina Duke Abuya wamecheza vizuri, Mudathiri amecheza vizuri. Hata wote mnakiri kipindi cha kwanza ni Yanga tu kiasi kwamba tumekosa tu magoli na ufanisi kwenye lango la El Hilal. Tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo leo tuishie tu kuheshimu ubora wa mpinzani. Alikuwa vizuri kuanzia kwenye approach ya mchezo. Mwalimu wao ametuacha tucheze, akasubiri timu yake muda ifanye counter attack magoli. Imemlipa. Sisi ya kwetu haijatulipa, tutarudi kwenye mechi nyingine kuangalia nini kitatokea.
Malalamiko yamekuwa mengi kuhusiana na kushuka kwa kiwango cha Aziz Ki.
Mimi kwangu mimi sidhani kama Aziz Ki leo amecheza vibaya ndugu yangu. Kwa hiyo kusema malalamiko ya kushuka kiwango cha Aziz Ki, mimi nitakuwa muongo. Mimi sio muumini wa kuamini kwamba Aziz Ki ameshuka kiwango. Kwa sababu hata leo makosa aliyofanya yazidi matatu mpaka manne. Kwa hiyo unamlaumu vipi mchezaji wewe unasema ameshuka kiwango? Kuna nyakati alikuwa ana drive team kwenda mbele vizuri, kuna attempt amefanya vizuri. Hata huyo Kibabage watu wanaomlaumu, kuna nyakati amepiga cross nzuri tu, umaliziaji umekuwa butu. Kwa hiyo kwangu mimi sina kumrushia lawama direct, ila ni football, unaelewa tu kuna mazingira ambayo unapoteza katika nyakati ambazo uko vizuri, unarudi kujipanga kwenye kiwanja cha mazoezi kabla ya mechi nyingine kuja.
Pengo la
Hapana, kocha amefaulu vizuri kwenye kikosi. Angalia, hakuna mtu aliyemtegemea Duke Abuya leo atacheza vizuri pale kwa Khalid Aucho. Aucho hayupo, hauioni missing ya Aucho. Hata magoli ambayo ameyafunga Al Hilal, tactically unayaona kabisa ni ya kushtukiza. Hakuna jaribio la mipango hata moja ambalo limewalipa. Kwa kwangu mimi I'm happy na kocha, I'm happy na kila mchezaji. Inatokea tu kwenye football, unaangusha alama, unaenda kujipanga kwenye kiwanja cha mazoezi.
Je, sababu alofanya kocha kumtoa Max Nzengeli unaona ni sababu kubwa?
Amna, yani hata angetolewa nani kwenye ile mechi Yanga tayari mpinzani alikuwa ameshatuini kwenye mbinu za counter attack, tungeweza kupoteza. Kwa hiyo silaumu hata mmoja, kuanzia kwa kocha, kwa wachezaji, mpaka kwa viongozi, mpaka kwetu mashabiki. Zaidi tunarudi baadaye kuja kujipanga kwenye mechi nyingine tano za hatua ya makundi.
Kuna jambo umelielezea hapo kuhusu msimu uliopita kupoteza mechi na CR Belouizdad na safari umepoteza na Al Hilal. Je, huyu ni kocha ni mpya. Je, ataweza kurudisha kile kiwango cha timu na timu ina
Hilo ni swali ambalo mimi na wewe tunalisubiri kuona, je, kocha atakirudisha. Kwa hiyo pia possibly siwezi kukujibu direct.
Shukrani.